Maono yatimie. Salimia wapande hiyo ingine, mwenye maono hafi mpaka yatimie. Na muulize, una maono?
Una maono?
Maana mwenye maono ndiyo hafi, lakini mwenye hana maono atakufa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwenye maono afanye nini? Mwenye maono hafi. Tusomee Zaburi 118 mstari wa 17. Zaburi 118 mstari wa 17.
Kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 7, mstari wa 17, pole.
17.
Naweza kusoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
118 mstari wa 17 unasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitatangaza yale Bwana aliyoyatenda.
Aha. Asante. Mwandishi anasema nini? Sitakufa bali nitaishi. Mwalimu wa kwanza amehubiri kuhusu imani na akasema imani bila matendo haina nini? Aha. Nyinyi mko hapa kweli? Imani bila matendo. Sasa kuamini kwako leo ya kwamba hutakufa mpaka maono yako yatimie, inaweza timia kama una imani.
Yes. Yes.
Kama una imani haiwezi kutimia.
Amen.
Kuna mwingine hata anasema inanifaa nini kuishi? Kuna mwingine anasema Mungu ameniacha peke yangu. Kuna mwingine anasema nimefika mwisho. Nataka nikwambie, never give up.
Yes.
Nasema hivi, never give up. Siku moja vile wewe ulivyo na mimi nilikuwa hivyo, nimetafuta kazi nimekosa, na nikaambiwa niende nikatafute barua ya kule kwa manispaa ile ya kusema ninaweza ingia kazi, maana wameniitia kazi ilikuwa ya kule kwa mtambo wa unga.
Yes.
Niliponenda kutafuta hiyo barua, wakati ule kulikuwa na ongo nyingi sana, ungeenda na pesa ya kawaida ukapewa. Sasa sikuwa na pesa hii niliyoenda naye ya kawaida, nilikuwa nimekopa na ninaenda ili nikiingia kazini nilipe hiyo pesa, lakini ikifika huko wale tuliingia nao wakapokea vibali.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Mimi kwa sababu sikuwa na 500 ya kuonga sikuweza kupata, nikakata tamaa.
Yes. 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 Yes.
Nikitoka nje, nikifika nje ya manispaa nikaona tukutuku imesimama pale nje, imeandikwa inasema never give up.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na nikasema hakika I will never give up. Kesho yake nikakuja nikaambiwa aliyekuwa anashughulikia hayupo, ameondoka. Nikarudi nikaenda siku ingine tena nikaambiwa vile vile, kumbe amejificha ndani.
Yes.
Siku ya tatu nikamuona ndani, nikamwambia yule alikuwa hapo ni yule ndiye alikuwa anashughulikia, na kama hanipatii ninaenda kumuona mkubwa na nimwambie tulikuja na wenzangu hapa walipokea vibali, mimi sijapokea.
Yes. Yes. Yes.
Nilipoanza kuenda kwa ofisi ya mkubwa, akatoka ndani mbio akaniambia rudi tukupatie kati yako iko tayari, njoo uchukue.
Yes. Yes.
Nataka nikuambie, unapofika mwisho hapo ndio mambo yanataka kuanza.
Yes. Yes.
Unapofika mwisho hapo ndio Mungu ametuma kibali.
Yes. Yes.
Nataka nikuambie hautakufa, hata ukitafuna sumu haitakuua, kwa maana Bwana anataka uishi, kwa maana Bwana anataka utangaze Injili.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Nami ninasema utakufa.
Amen.
Kitu kimenifanya nijue mwenye maono hafi mpaka maono yatimie.
Yes. Yes.
Nilifika mahali nikataka kujiua twice, lakini Mungu alikuwa amesimama mbele yangu.
Amen.
Ya kwanza nikatafuta ratrati, lakini ratrati ikapotea.
Yes. Yes.
Ya pili, kuna mtu alikuwa nami, alikuwa aniachi,
Yes.